Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Alipokuwa mahala fulani akiomba,
alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake
mmoja katika wale wanafunzi
alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
akamwambia, Bwana, sema tufundishe sisi kusali. Turudia kwa sauti, sema tufundishe sisi kusali. Waliomba kitu cha maana sana. Haleluya. Kuna wakati makuhani hawatakaa mbele zako, kuna wakati utafika hao unaowaona nao wataondolewa, watakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawatakuwepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini neno litabaki kuwa pale pale, halifi, halipotei. Tufundishe sisi kusali. Ehe, endelea Bwana.
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Mstari wa pili na wa mwisho.
Basi na sisi hapa LOEVA lazima ujue kusali, lazima ujue kuomba, lazima ujue kwanza kusali kabla ya kupigana vita, kabla ya kuondoa adui. Lazima ujue kwanza kusali. Sala ni muhimu.
Mpe nafasi Jehova aliye hai, mpe nafasi neno la Mungu, mpe nafasi jina la Yesu aliye hai. Ukilipa nafasi maneno ya Bwana, hayo maisha anayabadilisha. Amina. Wacha uoga, utapona kansa. Wacha uoga, utapona uvimbe. Wacha uoga, utapona kisukari. Wacha uoga, matendo ya maadui itateguliwa. Amina. Yesu akasimame kwako leo. Yesu akaonekane kwako leo. Yesu akajidhihirishe kwako leo. Hautakufa na kansa. Hautakufa na pumu. Hautakufa na kisukari. Hautakufa na ugonjwa wa moyo. Utakufa Yesu akipenda. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Ukitaka kufa na umaskini ni wewe. Ukitaka kufa na magonjwa ni wewe. Ukiamua leo ugonjwa unatoka. Hayo magonjwa, maneno ya Mungu yanasema ni maradhi yaliyotokea Misri. Kwa hiyo inatakiwa simama imara yarudi Misri. Amina.
Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Kuna watu hawatatoka na maumivu tena, hawatatoka na mikosi tena, hawatatoka na balaa tena, hawatatoka na magonjwa tena, hawatatoka na roho ya kushindwa tena. Pokea nguvu mpya, nenda nayo nyumbani kwako, nenda nayo kwenye kazi zako, nenda nayo kwenye biashara zako, kwa jina la Yesu aliye hai. Amina. Hatutakiwi kuwa waoga tunapomwamini Mungu. Hatutakiwi kukata tamaa tunapomwamini Mungu. Hautakiwi ufikirie matatizo wakati unamtafuta Mungu. Fikiria saa ngapi Yesu atashuka kunibariki. Usifikirie tatizo hili litanimaliza saa ngapi, tatizo hili kwa nini haliishi, tatizo hili kwa nini linaendelea. No, mcha Mungu hatakiwi kufikiria vitu kama hivi. Inatakiwa afikirie nguvu mpya. Aone hapa ninaye Baba ninayemwendea, haya yote hayatakuwa na muda kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Yesu bado anakufinyanga. Yesu bado anakuandaa kwa ajili ya muujiza ambao utakuja kesho, utakuja kesho kutwa. Kwa hiyo bado unaandaliwa hapo hapo ulipo. Kuna vitu Yesu anakuandaa, anakutengeneza Sana ambazo Yesu anazitumia ili kukutengeneza. Unapoandaliwa unaweza ukajikuta unatengwa na watu. Kuna watu wanakuacha kabisa, kuna watu wanakuwa sio marafiki zako tena, kuna watu wanakuwa hawakusaidii tena, kuna watu wanakuwa hawataki hata kukuona tena, kuna watu ambao wanakuwa hawataki ushirikiane nao tena. Ulikuwa rafiki yao, wanakutenga. Ukiona hiyo hali usiogope, unaandaliwa, unatengenezwa, unawekwa sawa sawa kwa ajili ya muujiza wako. Kuna watu hawatakiwi kuona muujiza wako hapa kwa hapa, inatakiwa wauone wakiwa mbali, waone wakiwa mbali, wawekewe mipaka. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu niandae leo.
Kuandaliwa na Mungu kwenda katika muujiza wako, wakati mwingine mnajikuta hata ndugu hamko sawa, hampatani, hamuelewani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ukiendelea kuanzisha hicho kinakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukizungumza hivi unakataliwa, unaambiwa sio sahihi. Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vitu kama hivi ukivielewa,
Bado utaendelea kumsubiri Bwana. Kuna mambo ya lazima yakutokee kwenye maisha yako ambayo ni baraka. Kabla hayajatokea, lazima kwanza udharaulike, lazima uchomwe kama mkuki. Sema amina, ubarikiwe. Lazima upate jeraha. Sasa Yesu anapokuandaa, lazima kuwe na kisu cha moto cha kuchoma moyo. Ulikuwa uoni wale uliowategemea. Kuna watu hapa walitegemea watu, wakawapenda, wakawaweka mbele kwenye maisha yao, wakawaona ni wa thamani kubwa. Huyu tunaweza tukafanya kitu cha uhakika kwenye maisha. Matokeo yake amekugeuka, yeye ndo amekuwa adui mkubwa wa maisha yako. Usiogope, umeandaliwa. Wakati unaandaliwa, kuna atakaye kuja, hataruhusiwa kunyosha mkono wake, hataruhusiwa kusogeza mkono wake, kwa sababu na wewe tayari unakuwa attention. Unajua kabla ya kupokea lazima niulize, kabla ya kwenda lazima niombe njia, kabla ya kula lazima niangalie kimetengwaje. Hautaingia tena kichwa kichwa, hautashirikishwa tena biashara ya kutapeliwa, hautashirikishwa tena laana ya mikosi, hautauziwa kiwanja kilichouzwa mara 10. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hayo yamepita, hayatakutokea tena. Na sasa ni mapya, na sasa ni mapya, sasa ni mapya, sasa ni mapya, sasa ni mapya. Yesu atakuzidishia. Haujatengwa, wa malaika wako na wewe. Toka umetengwa nao umelala njaa. Toka umetengwa nao umelala nje. Toka umetengwa nao kuna nini umekosa? Wacha kuwabeba ndani ya mioyo yako. Kuna watu wanakuacha, wacha waende. Walikuja kwetu hawakuwa wa kwetu, wangekuwa wa kwako wangekaa, wangekuvumilia, wangekusikiliza, wangekushauri. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo kitawaka waka waka. Ni wiki ya maajabu kwa Yesu aliye hai. Ni wiki ya kuinuka kwa Yesu aliye hai. Wewe kaa kwenye biashara yako, komaa hapo hapo, Leo ndio furaha utakayoiona kesho.